Orodha ya wasimamizi wa uchaguzi wa urais utakaofanyika Oktoba tarehe 17 iliyotangazwa hapo jana na mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati imezidi kuibua hisia mbalimbali, huku chama cha Jubilee kikituma barua kwa mwenyekiti wa IEBC kikipinga baadhi ya majina yaliyotolewa hapo jana, huku muungano wa NASA ama wabunge wa muungano wa NASA wakikutana hii leo. Tupate taarifa hiyo.
Wabunge na viongozi wa vyama tanzu vya muungano wa NASA wakifika kwenye makao makuu ya chama cha Wiper, Lavington, Nairobi, kujiandaa kwa uchaguzi mkuu.
We have the information that we want it and we are ready for it anytime, except that we want preparation for this election in terms of management by IEBC.
Hata hivyo, swala nyeti la mawakala wa NASA kwenye vituo vyake liliibuka, wandani wa mkutano wakidokeza kiwango cha angalau shilingi 200,000 kilipendekezwa kuchangishwa na kila mjumbe mkutanoni kugharamia kampeni ya urais.
The paybill number is 991444, 991444, and this money goes direct to the account. Once you put it in the M-Pesa, your contribution, however little or however much it is.
Taarifa ya maafisa wapya wasimamizi wa uchaguzi ujao wa urais zilijadiliwa, nao vinara wa NASA Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Moses Wetangula na Musalia Mudavadi wakiondoka kabla mwisho wa mkutano kuelekea mwingine wa maafisa wa IEBC kujadili miongoni mwa masuala mengine tarehe ya uchaguzi na maafisa wapya wa IEBC.
Among the issues they're looking into is whether we go with the system that we employed in the last election, which worked very well, because we would not be where we are today if we didn't have a system to monitor our votes.
Taarifa za ndani zinaeleza pia kuwa viongozi wa NASA wamefedheheshwa na kutomakinika kwa mawakala wake kwenye sehemu fulani katika uchaguzi uliokamilika. Na sasa mawakala wa kujitolea wakiwemo viongozi waliochaguliwa watahusishwa kote nchini kuusaidia muungano huu kwenye kile wanachotaja ni kulinda kura zao.
The reason why we won the petition at the Supreme Court is because we prepared ourselves to know when our election was being stolen. And we caught those who were stealing our elections, and that is why we are repeating this election.
Haya yamejiri huku taarifa ya Jubilee iliyotolewa na katibu mkuu wake Raphael Tuju ikiilaumu tume ya Wafula Chebukati kwa kile wametaja kwa ubaguzi kwenye orodha mpya ya watakaosimamia uchaguzi ujao wa urais. Mark Namaswa, KTN Leo.